Kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuimarisha vita dhidi ya ufisadi. Haya yanajiri wakati ambapo askofu wa kanisa la Kianglikana mjini Mombasa Alphonse Mwaro ameitaka taasisi za kukabiliana na ufisadi kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na sakata mbalimbali za ufisadi. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana maelezo zaidi.
Akiongea katika hafla ya kutoa shukrani kabla ya hafla kuhusu maonyesho ya kilimo mjini Mombasa, Askofu Alphonse Mwaro Baya amezitaka taasisi za upelelezi kukabiliana na ufisadi hasa unaozingira uzalishaji wa vyakula.
About 18 billion was lost, and many traders took advantage of the supply of maize to the cereal board. But at the end of the day, the transactions that were done were found to be corrupt and not for the interest of the country, but for individuals.
Kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula kwa upande wake amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutolegeza kamba kuhusu vita dhidi ya ufisadi. Wetangula amesema ni sharti hatua kali ichukuliwe dhidi ya wanaopora mali ya umma pasi na kujali vyeo vyao serikalini.
Na asiwachilie yeyote, hata akiwa ndugu yake, akiwa naibu wake, akiwa nani, nobody is above the law. That money people are enjoying and living like kings is not their money, it's your money.
Akihutubu katika shule ya upili ya Baptist mjini Mombasa, Wetangula amewataka viongozi wa kidini kuendeleza maadili mema mbali na kutopokea fedha zinazotokana na ufisadi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.